Tawala. Pokea utukufu, heshima na adama zote, kwa kuwa wewe watosha. Ni kwa Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kile ambacho tumekuwa tukitamani, revival ya wiki hii, siku imefika. Haleluya. Mwambie jirani yako, siku imefika. Siku ndiyo hii ya mimi kujazwa tena. Useme hivi, ya mimi kujazwa tena na wewe kujazwa tena, kuhuishwa na kuvuviwa na kutiwa nguvu mpya kwa utukufu wa Mungu. Mpigie Bwana makofi mazuri. Na nataka kuwaomba, mimi tangu asubuhi nimekuwa na shauku kubwa na kiu na njaa ya kuwa katika kikao hiki. Naomba kwamba jinsi ambavyo nimekuwa nikiwahimiza, viti vilivyo vya mbele, umekuja kwa sababu ya revival. Yes, njoo, njoo, njoo hapa mbele ili tuonane ana kwa ana vizuri, tunapohimizana, tunapotiana moyo, tunaonana kwa urahisi. Wale watakaokuja nyuma, viti vyao ndivyo hivyo ambavyo tumebakisha nyuma. Haleluya! Nasi tunapendana. Haya basi, karibu, jisikie mahali pazuri wewe uliyekuja. Kile ambacho nitaomba, tukiwa na hamu na kiu na njaa ya kulishwa na kuoshwa na kuvuviwa, najua Bwana atatenda kitu kipya ili kufikia Jumamosi, we shall not be the same again. Ule debari ambao umeendelea kusongea, maana tulitoka huko, lakini kwa sababu ya mambo tumeendelea kusonga na kurudi nyuma. Sasa tunatamani kwamba mwisho wa wiki hii tutakuwa mahali pale pazuri, tumestareheka pamoja na mfalme, mezani kwa mfalme, na mambo yote yatakuwa ni mazuri. Haleluya. Yes. Basi karibisha wana praise and worship. Wacha tuingie kipindi kwanza cha kujikabidhi mbele za Bwana, kujitakasa na kuomba Bwana kiu kipya, njaa mpya, shauku ikaweze kuwa ndani yetu hata tunapoendelea na revival. Leo ni kuweka base tu mahali ambapo neno la Mungu litaingia na kutubariki, mahali ambapo mbegu itamea. Mchanga huo unastahili kuwa mzuri, na kwa hivyo kwa kipindi cha dakika 5, 7 tuendelea kujitakasa mbele za Bwana, tukiabudu Mungu huyu ambaye ametuita tuweze kuwa mahali hapa. Tushukuru kwa wale wanaotuona kwenye mtandao, tuko pamoja katika imani, lakini tunapendezwa sana kuwa ana kwa ana, tuonane mundu kumundu. Barikiweni sana.
Bwana Mungu, nakuomba sasa, unifanye kuwa kama upendavyo, maana wewe ni muweza yote. Unifanye kuwa kama upendavyo, Bwana Mungu,
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, Upendavyo.
Unifinyange,
Nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo.
unifanye, Bwana nifinyange,
Nifinyange,
nifinyange Bwana,
nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo.
unifanye, Yesu nifinyange,
Nifinyange,
nifinyange, unifanye,
unifanye kuwa kama upendavyo.
Baba nifinyange,
Nifinyange,
Yesu mwema,
nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo.
unifanye, Inua tu sauti yako mwambie Bwana, nifinyange jioni ya leo, kanifinyange, nifanye jinsi upendavyo katika revival hii. Bwana nifinyange, nifinyange Bwana, nifinyange Jehova. Moyo wangu Bwana mbinguni kautayarishe, moyo wangu kausafishe, nikapate kupokea kutoka kwako. Mwambie Bwana nifinyange, nifinyange leo, kanitayarishe, nikapate kupokea kutoka kwako, kwa maana ni wewe tu Bwana unastahili. Ni wewe Bwana mbinguni Jehova mwenye uweza, kanifinyange Bwana, tufinyange Jehova. Tunahitaji Bwana kuchongwa na wewe Mfalme, tunahitaji Jehova kutengenezwa na wewe Bwana, tunahitaji Jehova Roho wako akatuongoze, tunahitaji Roho wako Bwana mbinguni akatuinue, Roho wako akatuonyeshe njia. Bwana tutengenezee njia Jehova jioni ya leo, tukapate Jehova mfalme wa rehema kufinyangwa Jehova. Uishie mbele Bwana, tukavuviwe upya Jehova na neno lako, tukavuviwe upya Jehova na mafundisho yako Bwana, tukavuviwe tena upya e Jehova Mfalme, tukaanze safari mpya e Jehova Mfalme, kwa Bwana mbinguni tumekosa Mfalme, tufinyange Bwana, tufinyange Jehova, tumekosa Jehova mbele zako, tumetenda maneno mambo e Jehova ambayo Bwana mbinguni Jehova ni chukizo mbele zako Bwana, tufinyange Jehova, ukatutayarishe, ukatutengeneze Jehova, ili Bwana tukapate kupokea kutoka kwako. Tufinyange Bwana kwa neno lako Bwana, tufinyange e Jehova hata tunapokuabudu, tufinyange Bwana mbinguni tunapokuimbia Jehova, tufinyange e Mtakatifu wa amani, ili basi Jehova tunasimama Jehova. Wacha Bwana mbinguni Jehova tukakuone wewe Mungu wa rehema ukapate kutawala. Asante kwa kuwa wewe ni mwema Jehova. Tufinyange, utufinyange, utufanye kuwa kama upendavyo, tufinyange.
Tufinyange, tufinyange, utufanye kuwa kama upendavyo.
Ewe Bwana, utufanye, Yesu, tufinyange,
Tufinyange, tufinyange, utufanye kuwa kama upendavyo.
Tufinyange,
Tufinyange, tufinyange, utufanye kuwa kama upendavyo.
Katika jina la Yesu Kristo sote tuseme
Amen.
Sote tuseme.
Bwana, tukaweze kupiga makofi tukamsifu Bwana. Nalipeleleza neno la Bwana lina uzima.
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 Nalipeleleza
Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi, maana ni mwema na ni mwaminifu. Maana katika kipindi hicho cha kusifu niona watu wakimrukia Bwana, watu wakimsifu na kumtukuza Bwana. Maana hata licha ya kutokuwa na vinanda na wacheza vinanda, mioyo yetu na nafsi zetu na midomo yetu inamtukuza Bwana. Haleluya! Basi Bwana awapatie nguvu na tuendelee kumngojea, kwa sababu najua anakuja. He is coming for you, for that need, for that purpose. Yes, to revive us again and again and again. Nataka kutoa nafasi moja tu ya ushuhuda mfupi ambao utatutia moyo ya kile Bwana ameweka moyoni mwako unatamani kukipata katika siku hizi tatu za uvuvio. Just one good thing that you can, yes, unatuchochea kwamba hicho ndicho unatamani na ungetamani hata sisi tuwe nacho. Hallelujah. I'm waiting for one person. One person. Hallelujah. Yes. Uliza jirani yako kama ni wewe unangojewa. Ni wewe. Maana Mungu ana mtu hapa. There's a man, there's a lady, there's a young man who has a burning desire for something in the house of the Lord this evening. Hallelujah. Nataka nikuite, maana ninaona walio na shauku. Ondoeni uoga. Hallelujah. Pigia Bwana makofi. Thank you for one in the house of the Lord. Yes. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Amen.
Nashukuru Mungu anaendelea kunitendea, nitaenda kumshukuru.
Amen. Amen. Lydia amekutia moyo, basi njoo. Lydia, wacha kupigia chini. Just come, just come. I can see but inuka, mpigieni makofi Lydia anapokuja. Thank you very, very much. Amen. Hallelujah. Thank you. Najua unaonekana tu ukiwa hapa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nashukuru Mungu nimeokoka jioni ya leo na niko hapa kushukuru Mungu kwa yale amenitendea kuanzia Januari hadi siku ya leo. Ni kwa neema yake ndio maana niko hapa jioni ya leo. Kwa hivyo niko hapa kuzidi kumshukuru na kungojea yale Bwana ambayo ameniandalia jioni ya leo. Lakini kwa wema wake na fadhili zake nashukuru kwa kunilinda. Nashukuru kwa umbali ule ambao amenitoa na kunifikisha. Kwa hivyo naomba tuweze kubarikiwa sote pamoja.
Amina. Thank you very much. Neno la Mungu linasema katika Waefeso, amka wewe ulalaye, na Kristo atakuangazia, na Kristo atakuangaza. Ndio maana tumekuja, maana tumelala, tunahitaji kuamshwa, tunahitaji kuvuviwa, tunahitaji kutiwa nguvu mpya. Naomba waimbaji mje na msichoke. Njooni waimbaji, tayarishe mioyo yetu tuweze kumwabudu Bwana tunapongojea mtumishi wa Bwana, maana Mungu amemtayarisha, amemimina mafuta yake mabichi. Jambo jema linaenda kutendeka katika nyumba ya Bwana tunapoendelea kumwabudu na kumwambia Bwana, nitembelee Bwana, ninakuhitaji, nina njaa nawe, nina kiu ya kukutana nawe, na wewe ndiwe utakayekata kiu changu, ni wewe utakayekutana na hitaji langu nililo nalo jioni ya leo. Tusimame wapendwa, we are going to sing, worship the Lord like you've never worshipped before, because he's ready to meet you, to meet me, to meet us at our points of need. Hallelujah.
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea, Baba tunasongea, twasongea kwako Baba tunasongea Zungumza na moyo wangu, zungumza Bwana kwa neno lako, kazungumze nami kwa mafundisho yake akapate kukubadilisha na kunichonga jioni ya leo. Mwambie Bwana, niko tayari kuchongwa na neno lako, niko tayari ukapate kuzungumza nami, niko tayari Bwana kutengenezwa na neno lako, kuongozwa na neno lako jioni ya leo. Neno lako likawe chemichemi ndani yangu, neno lako Bwana likatengeneze njia pasipo na njia, mfalme wa amani, kwa kuwa neno lako ni uhai katika maisha yetu. Bwana, zungumza mioyoni mwetu, zungumza na watu wako, zungumza kwa neno lako, zungumza na mtumishi wako, kamtayarishe ili akapate kuzungumza na watu wako. Bwana, tunasema ni asante kwa kuwa wewe wastahili. Tunazidi kukuhitaji wewe Bwana, kazungumze nasi jioni ya leo, maana wastahili, hakuna kama wewe Bwana. Asante Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, matendo yako kwetu ni makuu mno. Bwana, nyakati nyingine unatushangaza kwa yale unayotenda kwa neema yako. Jioni ya leo tumekuita ewe Bwana, tumekulilia kwa sababu ya nafsi zetu. Tunajua Bwana utayari kutuhudumia kwa njia ya kipekee. Tuomba Roho wako Mtakatifu akashuke ndani ya kila mmoja wetu. Jioni ya leo kikao kisiwe kikao cha kawaida, lakini kikaweze kuwa ni kikao cha kukutana nawe, kuhudumiwa nawe kutokana na neno lako ewe Bwana, kutusaidia na kutuwezesha kuinuka katika unyonge na udhaifu, kutoka katika kulala na usingizi mzito. Bwana, ukatuwezeshe kufika mahali ambapo za kuwa udongo wa mioyo yetu uko tayari kupokea chembe ya neno lako ewe Bwana, mbegu iliyo tayari katika udongo ulio na rutuba, kwa sababu unatupenda na unatujali. Tunajua Bwana una kusudi njema na kila mmoja wetu, una kusudi njema na jamii zetu, una kusudi njema na kanisa lako. Ndio Bwana umekutukusanyisha jinsi ambavyo umefanya. Toka Bwana uendelee kutayarisha mioyo yetu hata tunapoendelea kukuabudu na kukusifu. Tunajua Bwana utatenda zaidi ya vile ambavyo tumeomba, zaidi ya vile ambavyo mawazo yetu yanafikiria. Maana hakuna jicho limeona, hakuna sikio limesikia, hakuna moyo uliofahamu yaliyo mapenzi yako kwetu, yale ambayo umetutayarishia hata sasa. Bwana wa mbinguni, kwamba tukae miguuni pako na kupokea kilicho chema, maana Bwana unatupenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Pigie Bwana makofi mazuri. Naona kama nimemuona Peter. Nimemwona Peter. Yes, naona kama nimemwona Peter. Njoo, njoo. Huyo ndugu yetu ututayarishe vizuri, maana kinanda kiko, mioyo yetu ihuishwe, itiwe nguvu mpya. Maana ninajua just for 3 minutes we'll go through a praise song. Hallelujah. Msichoke, hey, just for 3 minutes we'll go through a vigorous praise song and then we worship, and then the preacher will be here ready to minister to us. Hallelujah. Mwambie jirani yako umefika wakati mzuri. Ugumu uliokuwako unatoweka, uzito tuliokuwa nao Bwana anauondoa na kuleta wepesi na urahisi wa kumsifu na kumtukuza, maana ametupatia vyombo vya kutuwezesha kufanya hivyo. Haleluya. Na mioyo yetu kadri ambavyo tunaendelea kuchangamkia wema wa Mungu wetu, ninajua atatenda kitu kipya, kitu chema na kitu ambacho hatutapokonywa tena. Pigieni makofi waimbaji. A quick praise song and then we worship the Lord because definitely he is good.
Kitu kingine, Mungu wetu na Baba yetu, na jioni ya leo mioyo yetu iko tayari kusikia kutoka kwako. Tuomba Bwana ukamiminie ubichi wote wa mbinguni ya mafuta yako ya mtumishi wako Mchungaji Leonard Dunga anapokuja kutuhudumia. Ewe Bwana, yaweze kuwa ni wewe unayehudumia mioyo yetu, Roho Mtakatifu anayezungumza nasi. Mungu wa mbinguni, tukakusikie, tukaelewe yaliyo mapenzi yako, na kadri ambavyo Bwana umeendelea kuwa mwema kwetu, rafiki yetu wa karibu, utuwezeshe kuwa watendaji wa neno lako. Shauku yetu, hamu yetu, kiu tulicho nacho na njaa ambayo tumekuja nayo katika nyumba yako Bwana, unaenda kukidhi haja hizo kwa utukufu wa jina lako. Mwokozi wa mbinguni, tunaomba kwa unyenyekevu jinsi tulivyoingia, tusiwe hivyo tutakavyoondoka, lakini mambo yote yatatendeka kwa utukufu wa jina lako. Tunyamazisha kila sauti ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Wazo lolote la kutuondoa katika uwepo wako Bwana twalikataa katika jina la Yesu Kristo. Lolote lile ambalo halipatani na kusudi lako jioni ya leo twalikanyagia nje katika jina la Yesu Kristo. Tuomba Bwana wa mbinguni, Roho Mtakatifu wako atakatamalaki ndani ya moyo wa kila mmoja wetu, nafsi zetu ziweze kutiishwa mbele yako ewe Bwana, tukapokee kile kilicho chema, kile ambacho umekusudia, kile ambacho kinapendeza mbele yako na kile ambacho ni kikamilifu kwa sababu ya haja zetu. Uinuliwe na utukuzwe, maana tunajua Bwana unastahili, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba tukiamini. Mpigie Bwana makofi kwa sababu ya mtumishi wake anapokuja. Endelea kupiga makofi, endelea kupiga makofi mpaka mtumishi wa Bwana aweze kufika mbele yetu na kuhudumia mioyo yetu, kuhudumia nafsi zetu, kuhudumia mwili wa Kristo uliokusanyika hapa jioni ya leo. Piga makofi mazuri, piga makofi mazuri katika jina la Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu. Amen.
Tusimame kwa kama dakika moja. Nataka huyu bwana tutaongoza kwa chorus ya kama nusu dakika kuitayarisha mioyo yetu. Inasema tengeza mapito ili Bwana Yesu apitie. Wewe pianist nenda pale kidogo. Tupige makofi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii jioni hii ya leo, tukiwa katika ushirika huu wa Revival pamoja. Labda kuna wageni, kwa majina ni Mchungaji Gunga, hadui wa pepo. Namshukuru Mungu kwa sababu ya neema hiyo, nami ninaamini kabisa kwamba kwa zile siku tatu ambazo Mungu atatuajilia kuwa hapa, neema yake izidi, na yule ambaye yuko na kiu ya neno la Mungu, baada ya hizo siku tatu, Bwana Mungu atakuwa ameweza kumhudumia kwa mapenzi yake. Siku hii ya leo nataka kuitayarisha mioyo ili iweze kuwa tayari kukumbatia ujumbe, kumkubali Bwana, alafu kuanzia kesho basi tuendelee na mambo ya kumtolea Mwenyezi Mungu, kwa sababu mara nyingi tatizo linakuja kwamba hujui unayemtolea ni nani, hujui thamani ya yule unayemtolea, huna imani ya kwamba huyu ninayemtolea, maandiko anasema kwamba atarudisha maradufu. Sasa nataka nianze tu kutayarisha ile mioyo yetu ili ujue sehemu yako. Nimeona kwa WhatsApp Archdeacon alikuwa amesema kwamba welcome and know your position. Kila mmoja tutakapomaliza atajijua ana sehemu ipi ndani ya hekalu, ana sehemu gani katika kumtumikia Mungu, ili yale mafundisho ya kumtolea Bwana basi yataweza kupata nafasi. With all due respect, nataka Ankola tusomee 2 Timothy chapter 2 from verse 20. 2 Timothy chapter 2 from verse 20. Timotheo wa pili, mlango wa pili kuanzia mstari wa 20. Wa pili
Timotheo wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa 20.
wa 20.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi. Tena haipasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, na wapate tena fahamu zao, na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa nayo, hata kuyafanya mapenzi yake. Na hili ndilo neno la Bwana.
Maandiko yanasema katika nyumba kubwa kuna vyombo vingi. Katika nyumba kubwa kuna vyombo vingi. Hivi vyombo vingine vimetengezwa kwa udongo, vingine ni vya mbao, vingine ni vya kauri, vingine ni vya fedha, vingine ni vya dhahabu. Katika hii Nyumba kubwa. Kuna mabakuli ya fedha, ya dhahabu, ya udongo, ya mbao, ya plastiki. Na wakina mama wanajua vyombo hivi kuvipanga kulingana na vile vilivyotengezwa, kulingana na thamani ya hivi vyombo, kulingana na vile vinadumu. Wana umakini sana katika kupanga vyombo hivi ndani ya nyumba. Mwaka jana Disemba nilipotoka campus nilinunua thermos mimi Kitale. Thermos nzuri sana. Nikakuja nayo nyumbani kwa sababu ilikuwa ni likizo ya Disemba. Siku ya Christmas nikaangalia ile thermos niliyokuja nayo kwamba itatiliwa chai, sikuiona. Nikauliza, ile thermos niliyokuja nayo juzi, sinaona ilikuwa ndio ingetiliwa chai. Akasema ile thermos ni nzuri, hata nimeiweka kwa watu mashuhuri. Yaani mimi niliyenunua si mashuhuri, hata imewekwa kwa watu mashuhuri. Yaani ni nzuri mpaka imewekewa watu mashuhuri. Na tangu hapo mwaka jana mpaka sasa haijatumika, inangojea watu mashuhuri. Sijui watakuja lini. Yaani akina mama wanajua kupanga vitu kulingana na matumizi na vile ambavyo vitu hivi vimetengezwa. Utawasikia wakitoa instructions kwamba hivi hapa kukija mgeni wa aina hii, hivi msivitumie. Hizi za plastic mtu yoyote akija ndio mweza tumia. Hivi vikombe vya plastic mtu yoyote hata kama anapita akitaka kunywa maji mpeni na hivi. Yaani wanapanga vile ambavyo vitatumika. Nikamuuliza watu mashuhuri ni akina kama nani? Anasema mawaziri, wabunge. Sawa, mawaziri watakuja kufanya nini hapa nyumbani kwako? Watakuwa wanafuata nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika nyumba kubwa kuna vitu vingi, lakini vimewekwa kwa mpangilio kulingana na materials ambazo vitu hivi vimetengezwa. Durability ya hivyo vitu vinawekwa mahali pa kipekee. Baada ya mambo ya zawadi za harusi, utaona kuna zawadi zingine, kuna mabakuli mengine hayajatumika mpaka sasa, yanangojea watu mashuhuri. Hata waweza kufa wewe bwana harusi bila kuvitumia, maana vyangojea watu mashuhuri ambao hamjaagana kama watakuja lini. Sasa wewe kama hutaki ugomvi, we nyamaza tu, kula na vile vya plastiki ukingojea vile vya watu mashuhuri. Ndani ya kanisa, msomaji amesoma kisha akageuka mara moja akasema ndani ya kanisa kuna wale ambao hujitakasa. Sasa tumetoka kwa vile vyombo, tumekuja ndani ya kanisa, kuna vyombo vingine kwa ajili ya huduma za Mungu. Kuna vyombo vingine, wale ambao wamejitakasa, wamejua position zao, wamejua sehemu zao za kiungu, wamejua wana ni chombo gani ndani ya kanisa. Hao hujitakasa wakajitenga kwa kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao hujitakasa wakajitenga, wakaogopa dhambi. Sasa tunapoangalia vile vyombo vya plastiki kwamba ndio vyombo ambavyo mama anasema vitu vinaweza vikatumiwa kwa kupeana chakula kwa mtu yoyote. Na haya masahani ya Kwamba linaweza litiliwe chakula alafu lione chini, lilikuwa linataka tena kutumika ndio lisafishwe litumiwe chakula, mara unaliona chini tena. Yaani halina hadhi, halina heshima. Sahani la plastic halina heshima. Lakini vya kauri na glass vinatolewa at a very special occasion ndani ya kanisa. Uamuzi ni wa wewe Mkristo kuchagua uwe chombo kipi, uwe bakuli la aina gani katika huduma ya Mungu, uwe bakuli la aina gani ndani ya kanisa, utumike vipi ndani ya kanisa. Uamuzi ni wako. Hata unaweza kuwa unapoimba malaika zinasimama katika nywele, lakini ukawa bado hujaamua wewe ni chombo gani. Unaweza uwe leader ndani ya kanisa katika sehemu moja ya vitengo vyote vya kanisa, lakini kumbe hujaamua uwe chombo kipi. Na hayo masahani ya plastiki, kama ni Wakristo ndani ya kanisa ambao wako kama hiyo material ya plastic, ndio wale ambao huleta kelele, ndio wale ambao huenda ili wajue kanisani leo kumeendelea nini, maana ni ya plastic. Hawajajitenga, hawajajua sehemu zao ndani ya kanisa, hawajajua kumtolea Mungu kuna faida gani, hawajajua kumngojea Bwana. Na wengine katika hali hiyo hawataki kujua na wameamua kuishi na mashaka yao kama vyombo hivyo vya plastiki, viwe chini alafu visafishwe, vitiliwe chakula, viwe chini tena. Ndio maisha ya vyombo vya plastiki. Muulize yule mliyeketi nyote, wewe unataka uwe chombo kipi? Nisaidie, mwambie unataka uwe chombo kipi katika haya mabakuli? Unataka uwe bakuli lipi? Maana kuna wengine Yesu alisema kwamba nalikuja, nimepakwa mafuta makusudi nije niwafungue wale waliofungwa, kutangaza mwaka uliokubalika, kuwaseta wale ambao wamekuwa watumwa wa dhambi, lakini watu wakamkataa. Kuna mama alikuwa ametoka shambani, ana gunia la mahindi, hata anatembea kwa shida. Ukatokea bwana mmoja na pickup, akimwangalia yule mama na kwa side mirror anamuona hata kutembea pia ni shida. Akaamua amsaidie. Alipofika pale akasimamisha gari na akamwambia mama, hebu nikusaidie uingie kwa hii pickup ili upumzike. Mama akakubali, akasaidiwa, gunia likawekwa chini, akapanda juu, gunia likawekwa ndani ya gari. Alipoketi vizuri akamwambia dereva, nibandike. Dereva anamwambia, nimeona unapata tabu ndio nikaona nikupumzisha. Anasema, wewe nibandike, maana kule naenda si mbali, na kama hutaki nishukishe. Haya, kama wewe ndiwe dereva ungefanyaje? Alimwambia kama hutanibandika basi nishukishe, kwa sababu mimi Simamisha hii gari. Lakini nimesimamisha nikusaidie. Akasema lakini mimi nimezoea. Mimi nimezoea. Sasa dereva akasema kama nitakubandika hili gunia na uko kwenye gari, watu wote wakiniona njiani, mimi hata nitakuwa kuna maana gani ya kukusaidia? Basi shuka. Mama akashukishwa. Yaani kuna watu wamekubali kuishi na tabu, wamekubali kuishi na mashaka, wameamua wao wenyewe kuwa vyombo ambavyo havina maana katika uungu, katika hekalu, katika kanisa, katika maisha yao ya kila siku. Amekuwa na matatizo mpaka yameingia katika damu, ameyazoea. Hataki kubadilishana na mtu na hataki kupumzishwa. Kama ni ugonjwa hataki kuupeana. Hata akiambiwa nilisikia mgonjwa wasikiaje, anasema si ni ule ugonjwa wangu ule wa kitambo. Kama ambaye alienda supermarket akaununua na akaukubali ni wako, kwa sababu kila utakachokikiri na moyo wako hicho itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dereva ikabidi amshukishe, ikabidi amshukishe, na mzigo ukawa mzito mpaka mama kaenda akaanguka, ukamuua huo mzigo. Wewe ni chombo gani? Unaona uwe chombo gani? Umeona uwe chombo ambacho kitajitenga ili kifanye kazi ya Mungu, chombo ambacho kitakuwa na hofu ya Mungu, chombo ambacho kitasikia kuhukumika wakati ukitenda dhambi, unasikia kuhukumika. Hicho ndio chombo ambacho kinampendeza Mungu. Kwa mifano michache ndani ya maandiko, Yusufu akaamua kuwa chombo cha kujitenga na dhambi. Yusufu akajua kwamba salvation is very personal. Alafu akajua salvation is what you are, even if you are at the dark, that is salvation. Si Jumapili, hapana. Hata uwe mahali peke yako, uwe mahali hujulikani, uwe mahali hakuna shangazi, uwe mahali hakuna mjomba, uwe mahali hakuna mama mdogo, salvation should remain. Yusufu akakubali kuwa chombo cha kujitenga, akakubali kuwa chombo cha glass, chombo ambacho ni cha watu mashuhuri, chombo ambacho kila wakati kinatumika kwa mambo mazuri. By the way, watoto wote hapa duniani, wa Kihindi, wa Kizungu, wa Kiarabu, wa Kisomali, watoto wote wanahitaji maid, lakini Yesu peke yake ndiye hahitaji maid. Yesu unamlinda wewe mwenyewe. Yesu peke yake hana haja na maid. Yesu peke yake unamwangalia wewe mwenyewe. Yusufu akakubali kuwa chombo cha kukimbia dhambi. Shetani akajaribu kupigana na Yusufu, lakini Yusufu alikuwa ameamua. Yusufu alikuwa ameamua baada ya kupata zile ndoto, akawa ameamua kwamba hizi ndoto ni lazima zitakamilika. Ndugu zake wakafanya walivyotaka kufanya, lakini kila watakapompeleka, Roho wa Mungu anamzingira Yusufu. Haleluya! Wakamtia kwenye birika, wakaingia hofu, hapana, si vizuri, si vizuri, si vizuri. Caravans wanapita, wakaona wamchukue, tumuuze ili tusimuone kabisa. Wakamuuza. Roho wa Mungu akamfuata Yusufu mpaka Misri, nyumbani kwa Potifa, prime minister. Kapewa kibarua pale. Yusufu katika akili yake anajua ndoto lazima zitimie. Ndoto wapendwa, hazifi. Kama umechagua kuwa chombo gani, ndoto yako haitakufa.
Kwa sababu unailinda kwa kukimbia dhambi. Shetani anapokuzingira na upande mwingine, unaenda upande mwingine, maana ndoto haifi. Yusufu akawa amechagua kuwa chombo cha kudumu. Bibi ya Potifa akamtamani Yusufu, akamwona ni mvulana mzuri, ni kijana mzuri, akataka kufanya mapenzi naye. Yusufu akakumbuka kwamba hivi naweza nikavifanya, lakini nikivifanya ndoto yangu inaangamia, ndoto yangu itamalizika, na mimi huku sina baba mdogo, sina mjomba, sina shangazi. But salvation is what you are even if you are to the dark. Yusufu akaamua kuikimbia dhambi. Na ingekuwa ni wavulana mabarobaro wa wakati huu kama Yusufu, wangesema ni sawa, nimepata sare, nimepata sare. Lakini Yusufu akasema mtabaki na sare lenu. Akakimbia. Bibi ya Potifa alipokuja tu, hata bado hajapikiwa chai, akaambiwa, wewe ulileta mvulana hapa mkora ama ulileta mfanyikazi? Akasema, si huyu kijana ni mzuri huyu. Wewe kidogo tu, kidogo tu, ingekuwa nini? Shetani ashindwe. Lakini Mungu wa mbinguni akamfunika Yusufu, kwa sababu Potifa alikuwa mkubwa. Akaita askari, Yusufu akachukuliwa akapelekwa gerezani. Roho wa Mungu akamfuata Yusufu gerezani. Asubuhi wafungwa wote wakatangaziwa kwamba kuanzia leo huyu ndiye senior prefect hapa jela. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana amejitenga, amekubali kuwa chombo, amekubali kuwa bakuli ambalo ni la kudumu. Akatangazwa kwamba huyu ndiye senior prefect hapa jela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumkubali Mungu kuna faida, kumtumikia Mungu kuna faida. Kuna bwana mmoja pale juu, mfungwa mwenzake akaanza ndoto za taputapu za taputapu. Wakati wenzake wamelala vizuri, yeye anaota anakanyagwa na ndege, naota anakanyagwa na tingatinga. Wenzake wakiwa na ngorota vizuri, una nini wewe? Asema kuna tingatinga inanikanyaga na ndege inanigonga. Ndege tangu lini kagonga mtu ambaye yuko chini? Akaambiwa na Yusufu, hiyo ndoto inaonyesha wiki ijayo wewe utatoka, basi ukitoka usinisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatoka wiki ijayo wewe, basi ukitoka usinisahau. Na huyu bwana akatoka kweli. Alipotoka huko akasikia, oh, ulikuja lini? Nimekuja leo, nilikuja juzi. Basi Yusufu, vile unavyohesabu huyu Farao, na yeye ana ndoto kama hizo zako kabisa. Unaweza msaidia? Akasema sasa nitamsaidia vipi na kuna jamaa kule ndiye ananisaidia. Sasa huko atakujaje? Na ni mfungwa. Habari zikaenda kwa dio, mzee wa mtaa, nyumba kumi, mpaka akaambiwa basi mfalme, kuna kijana kule jela. Ni chombo ambacho kimeamua kumtumikia Mungu. Anaweza kukusaidia kutafsiri hizi ndoto. Akaambiwa hebu nendeni mumfuate. Sasa kama unaenda kukutana na mfalme, lazima upimishwe viatu, lazima uende na full suit ya elfu kama 47, nunuliwe briefcase hata kama hutatia kitu humo ndani, kwa sababu unaenda kwa mfalme. Hivyo akafanywa Yusufu, maana anaenda kwa mfalme. Akaenda kwa mfalme, akaambiwa na mfalme, mimi nina matatizo haya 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 haya, sijui unaweza kunisaidia. Akasema hapana, Mungu ndiye anaweza akakusaidia. Mimi ni chombo cha Mungu, huyo Mungu anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme akamweleza, akamwambia hiyo si shida. Miaka 7 itakuwa ya njaa, miaka mingine 7 itakuwa vizuri. Sasa fanya hivi, chagueni mtu a reliable person ambaye hana ufisadi kabisa, aweze kuhifadhi hiki chakula vizuri. Muwe makini sana katika huko kuchagua. Farao akamwambia, sasa unataka achaguliwe nani? Wewe uliyeleta haya Ndio utakuwa msimamizi from a prisoner mpaka a prime minister. Pige Bwana makofi. Bila kuingia Azimio, bila kuingia Kenya Kwanza, from a prisoner mpaka prime minister. Bila watu kupigana, bila kuchinjana, bila kurushana mawe, akawa prime minister. Kwa sababu gani? Amechagua kujitenga kuwa chombo cha muhimu ndani ya kanisa. Chagua leo dadangu, chagua leo mamangu, chagua leo kijana. Hauwezi kufaulu katika maisha bila kuchagua, bila kuamua utakuwa chombo gani. Katika yale maisha ambayo tunayapitia hivi wakati huu, hakuna cha kuenjoy tena, ni mateso na mashaka siku baada ya nyingine. Chagua leo. Yusufu akafaulu. Baada ya miaka 40 Israeli kukaingia njaa, njaa kubwa, mpaka watu wakawa wanapimiwa pishi za mavi ya njiwa wakapike. Ikabidi waende Misri wakatafute chakula. Ndugu yao after 40 years amekuwa mkubwa, kidevu kiko huku kama Osama bin Laden. Walipofika pale wanaambiwa, mna nini nyinyi ni watu wa wapi? Wa Israeli. Wataka nini? Chakula. Acha tuite mkubwa. Acha tuite mkubwa ili mje mmweleze. Yusufu alipotoka pale wamemsahau after 40 years. Wote wakainama kutoa heshima. Ndoto ya kwanza ikatimia. Ndoto haifi wapendwa, ndoto haifi. Ndoto haiwezi kufa. Hata hivi leo kama una ndoto itakamilika, lakini chagua wewe ni chombo kipi? Wewe ni chombo gani? Ukichagua tu hizo ndoto ulizonazo, matamanio ya moyo wako, haja za moyo wako, haja za matamanio, haja na matamanio ya familia yenu itadhihirika, lakini uchague wewe ni chombo kipi ndani ya kanisa. Una sehemu gani katika uungu? Una sehemu gani katika nyumba ya Mungu? Una sehemu gani hata kule kwa familia? Uamuzi wako wa wewe na Yesu ukoje? Hilo ndilo litakalo kufanya ndoto zenu, ndoto zako ziweze kukamilika. Uamuzi wa kuchagua utakuwa chombo gani uko na wewe. Utakapojua uko chombo gani, wewe utakuwa tayari kumtumikia Mungu, utajitoa. Joshua akajijua ni chombo gani, akawaambia Waisraeli, yale malumbano mnayoendelea nayo mimi sijali, mimi na nyumba yangu tumeamua kumtumikia Mungu, mimi na nyumba yangu. Salvation nimesema is very very personal. Joshua akachagua yeye na nyumba yake, akasema chagueni nanyi mtamtumikia nani, lakini mimi na nyumba yangu tumechagua. Chagua leo wewe ni chombo gani, ndio ujue kumtumikia Mungu, ndio ujue kumtolea Mungu zaka na dhabihu, ndio ujue kutumika ndani ya kanisa, ndio ujue kwamba unatumika lakini si bure, ndio ujue kwamba huduma hii utakayoifanya ndani ya kanisa, iwe ni keyboard player, iwe ni kuimba, iwe ni kusoma, iwe ni nini, kuna thawabu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabitha ama Dorcas ndani ya Biblia akachagua tu, akasema mimi ni chombo cha ukarimu, akachagua hilo tu, kushona sweta na vyondo kuwapa wajane, hiyo tu. Atumie mali zake, materiali zake, pesa zake, ashone, amalize, apeane. Akapatikana na maafa, akakufa. Akaenda akaitwa Petero aje amzike. Petero akaja, wakamuosha dada. Sasa Petero anataka kufanya sala, waende kaburini. Hata alikuwa amewaambia sasa, simameni, tutaanza kuimba wimbo wa kwanza ili tuende na dada Tabitha kaburini. Wakaanza, Kaa nami usiku tena. Lakini watu vile walivyokuwa wanalia, Petero akasikiza, ona hapana, wanawake wanalia kwamba Bwana mupe nafasi nyingine huyu dada, mupe nafasi nyingine. Kuna wengine walikuwa hawajapata vyondo, mupe nafasi nyingine. Kuna wengine hawajapata sweta, Bwana mupe nafasi nyingine. Petero akamwambia Mungu, nimekuja nimzike huyu, lakini hicho kilio Bwana kisikize, mupe nafasi nyingine, huyu bado wanamhitaji. Na hapo hapo Dorcas akachomoa, akafungua macho. Haleluya! Akafungua macho, akamshika mkono, akamsimamisha. Ambia Bwana amemupa nafasi nyingine. Kwa sababu gani? Alichagua kuwa chombo cha kudumu katika shughuli ya Bwana. Mpaka uchague. We don't take it for granted, mpaka uchague. Maana maandiko yanasema atakayekiri kwa kinywa chake, si kichwa chake, kwa kinywa chake. Na siku hizi watu wengi wanakiri na vichwa badala ya kukiri na vinywa. Yaani mtu alikuwa kila nusu sima, mpaka sasa anapewa vijiko viwili vya uji, kisha anasema hivi kwamba hataki tena. Sasa kila mmoja anajua huyu anaenda, ndipo anaitwa mchungaji. Anaambiwa mchungaji amekuja, utakubali kuombewa? Kwa hivyo utaokoka. Afunga macho. Huko ni kukiri kwa kichwa. Maandiko yanasema atakayekiri kwa kinywa chake, si kichwa chake. Na utakapokiri kwa kinywa, hata hakuna kazi ngumu ya kwamba mweke mahali pema peponi, mweke mahali pema peponi. Tangu alipokufa basi Mungu awe amesahau kukuweka wapi. Hata ni mchungaji ndiye amwambia kuweke wapi. Kwani mchungaji ana sehemu gani na Mungu? Alisema hata ugawanye utukufu wake na wanadamu. Ukifa bila hujakiri kwamba Yesu ni Kristo, unaenda kule ulikochagua. Hayo mazishi yafanywe na Archdeacon, yafanywe na Ole Sapiti, yafanywe na President, yafanywe na Azimio, unaenda kule ulikochagua. Chagua leo, unataka kuwa chombo kipi? Hivi leo unataka kuwa chombo gani? Unataka kuwa chombo cha kuchezewa na kila mmoja kama choo ambacho kina mlango wa gunia? Chagua leo, unataka uwe chombo gani? Unataka uwe bakuli lipi ndani ya hii nyumba, katika yale yote ambayo tumetajiwa, hivi vyombo vyote vya miti, vya udongo, vya mbao, unataka uwe chombo gani? Ili yale ambayo yako mbele kuanzia kesho yakaweza kupata nafasi katika moyo wako. Kuja kanisani usidhanie ni kuokoka. Siku hizi wanatumia neno Bwana Yesu asifiwe kama ambaye ni salamu. Hizo si salamu. Somebody must be convicted of his or her sin ndio useme Bwana Yesu asifiwe. Si salamu wapendwa hizo. Kwa hivyo shughuli zote ambazo unaweza kuwa unazifanya ndani ya kanisa, usidhanie umeokoka. Kwa nini uendelee kudhania? Kiri hivi leo mpaka useme nina ushuhuda siku fulani wakati wa revival nilikiri na kinywa changu kwamba Yesu ni Kristo. Haleluya. Kwa nini uendelee kukosa usingizi kwa sababu ya ndoto chafu chafu? Kwa nini uendelee kupitia mambo magumu magumu? Uendelee kupitia mambo ambayo si ya kawaida, na moyo wako unaendelea kuufunga. Wewe ni chombo gani? Fungua moyo wako leo, uchague kwamba uchombo kipi. Fungua moyo wako leo, uchague ubakuli lipi, maisha yako yabadilike, uwe na amani, ukubali neema ya Mungu, kwa sababu hiyo ndio muhimu katika huu ulimwengu. Neema ya Mungu utakapoikubali, maisha yako yanabadilika, yanakuwa mazuri. Lakini usipokubali neema hii ya Mungu na ukapokea wokovu huu wa bure, utapata shida. Hata unaweza kulala kitanda cha 10 by 10, lakini usingizi hautakuja, kwa sababu usingizi unatoka mbinguni, hauletwi na kiwango cha pesa ambacho kiko.
Hailetwi na kiwango cha mali ambacho kiko. Hii ni neema kutoka juu mbinguni. Utahesabu boriti mpaka asubuhi na usingizi hauji, lakini neema ya Mungu itakapokuwa pamoja na wewe, unasikia amani, unasikia kutulia, unasikia utulivu katika kichwa na roho. Lakini mpaka uchague wewe ni chombo kipi, wewe ni chombo gani? Hautaweza kuwa mama mzuri mpaka uchague chombo gani. Hautaweza kuwa msichana mzuri, lazima uchague wewe ni chombo gani. Hautakuwa mchungaji mzuri, lazima uchague chombo gani. Hautakuwa baba mzuri, lazima uchague uchombo gani. Maana kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Umesikia aliyetusomea kwamba yule mtumishi ni lazima kila anachokitoa katika kinywa chake kiwe cha kuleta neema na kuwatosheleza wengine. Maneno ya busara, maneno ambayo hayana maana, maneno yenye upuzi, hayo si maneno ambayo yanastahili kutoka katika kinywa cha bakuli lililojitenga na kumkubali Mwenyezi Mungu. Wewe ni chombo kipi? Wewe ni chombo gani? Tusimame. Tafakari huo ujumbe kwa dakika moja. Taongoza hiyo chorus na ujifikirie. Ni bahati nzuri sana kwa majira tulio nayo kwamba ujumbe huu siku ya leo umeweza kuupokea. Bahati nzuri sana, na ni mipango ya Mungu. Wanijua vyema Baba, wanijua vyema wewe, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Jua vyema mimi, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema wewe, niko mbele. Oh, wanijua vyema wewe, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Baba, niko mbele zako. Jua vyema Bwana, wanijua vyema wewe, wanijua vyema Baba, niko mbele. Wanijua vyema wewe, wanijua vyema Baba, wanijua vyema Baba, niko mbele zako. Mwambie Bwana wewe unanijua vyema. Mwambie Bwana wewe peke yako ndio unanijua vyema. Mwambie Bwana wewe unanijua vyema. Mwambie Bwana niko mbele yako jioni ya leo. Wanijua vyema wewe, wanijua vyema Baba, wanijua vyema Baba, niko mbele zako.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana,
Wanijua, wanijua wewe, jua vyema wewe.
wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Tafakari, tafakari huo ujumbe, tafakari huo ujumbe. Haukuja kwa njia ya kawaida. Tafakari huo ujumbe. Ni siku nzuri, ni jioni nzuri ya leo kuchagua wewe utakuwa chombo gani. Labda umekuja kanisani kwa muda mrefu, hatutaki kujua ni kwa muda gani, Labda umedhania kwamba kila anayekuja kanisani anayo haja ya kusema Bwana Yesu asifiwe, na leo umepata huo ujumbe kwamba yale ambayo unayapitia, yale mashaka unayapitia, matarajio, haja za moyo wako, ni lazima uchague wewe ni chombo gani, kama Yusufu alivyochagua na wengine ndani ya maandiko. Nenda hivi leo ukachague kwa kunyosha mkono wako hapo ulipo, ili ukaweze kupata ushuhuda kwamba wakati huo wa revival, hakika niliona Bwana, hakika nilisikia Bwana katika moyo wangu akinena nami, na nikaweza kuchagua kuwa chombo gani, ili siku hii ya leo utoke hapa uende na ushuhuda, kama vile tulivyosema kwamba vile tulivyoingia sivyo ambavyo tutatoka mahali hapa. Kiwa mvulana, msichana, mama, baba, nyosha mkono wako hapo ulipo, ili hivi siku ya leo ukatengeze maisha yako wewe na Mwenyezi Mungu, mambo ya kawaida ukaweze kuondoka, ili uweze kusikia hofu na hukumu wakati ambapo utakuwa mambo hayaendi vizuri. Hata usiangalie yule ambaye mmesimama nyote, kwa sababu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Kama hujatengeza na Yesu Kristo, tafadhali nyosha mkono wako ili ukatengeze naye jioni hii ya leo. Nyosha tu mkono wako vizuri, usiogope. Nyosha mkono wako vizuri, usiogope kama hujatengeza na Yesu Kristo, ili tukaweze kuomba pamoja, ukaweze kutengeza maisha yako, ukachague wewe ni chombo gani ndani ya kanisa, wewe ni chombo gani, una sehemu gani, what is your position katika kanisa, ili ujue unamtumikia Mungu na hofu zote, unamtumikia Mungu ukijua kwamba una thawabu, na safari hii ya mbinguni pia wewe ni mmoja wao. Wewe ni chombo gani? Nyosha mkono wako kwa mara ya mwisho hapo ulipo, ili tukaweze kuomba pamoja. Kama yuko ambaye anataka kutengeza na Yesu, na ili ujue kwamba wewe ni chombo gani kuanzia leo. Kama yuko, haya, tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa wema wako na uaminifu wako. Asante, umekuwa mwema na mwaminifu. Ahadi zako ni amina, kisha kamili kila wakati. Pokea sifa, pokea na utukufu, maana hakika unastahili. Mungu wa mbinguni, wakati na majira haya tunaleta kila nafsi na roho mikononi mwako. Asante kwa kunena nasi. Asante Mungu kwa ajili ya kutupa maneno ya kuweza kujipeleleza kwamba katika nyumba kunavyo vyombo vingi, kunavyo mabakuli na vikombe na kila aina ya vyombo, lakini vimetengwa kulingana na heshima na vile vilivyotengezwa. Baba wa mbinguni, wewe Mungu ambaye unaona sirini na kila kitu kwako kinawezekana, unaweza Bwana ukatutenganisha, unaweza ukatufinyanga tukawa vyombo vya kukupendeza wewe na vyombo vya kudumu kwa ajili ya huduma yako ndani ya kanisa. Naleta kila nafsi na roho mikononi mwako. Neema yako, huruma zako Mungu zikaendelee kuwa juu yetu, ukaendelee kunena nasi na kutufundisha na kutukumbusha Bwana sehemu zetu katika hekalu, ili Mungu kila mmoja akaweze kuendelea kufikiria yeye ni chombo gani, kwa sababu katika ulimwengu huu wa dhambi hakuna yeyote ambaye anaweza kuwa chombo kizuri bila kutengeza na wewe. Si msichana, si mvulana, si mama, si mzee, kila mmoja anapaswa Baba kutengeza na wewe, kwa sababu tumezaliwa tukiwa na dhambi, na Bwana tuna sababu zote za kutafuta uso wako kwa bidii. Naleta kila nafsi na roho mikononi mwako. Kabidhi Bwana nyumba zetu, kabidhi familia zetu, jamaa zetu, mahali popote walipo, wakati na majira haya Mungu ukaonekana ukitenda, maana ni ahadi zako kutenda pia na kutimiza. Pokea sifa, pokea na utukufu, maana unastahili. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Yako.
Makofi mazuri, makofi mazuri kwa Bwana. Uamuzi ni wako, uamuzi ni wako. Na mimi ni chombo cha aina gani katika nyumba ya Bwana? Nawaita waimbaji waweze kuja tumsifu Bwana hata tunapoendelea kutafakari yale ambayo Bwana ametenda kwetu, hata tunapomtolea Bwana sadaka jioni ya leo. Kwa kile ambacho umepokea, wewe ni chombo aina gani na ni kipi utakileta mbele za Bwana? Chombo cha thamani huleta kilicho cha thamani katika nyumba ya Bwana. Tumsifu Bwana tunapomtolea, na ili baada ya hapo tutaweza kufumukana kwa kusema neema.
Tupige makofi kwa Yesu. Ametenda mema, Bwana, ndio maana mimi nampa sifa.
Ndiyo Mungu wetu, kwamba umetenda mema maishani mwetu na hata jioni ya leo. Umetenda mema, umetenda mambo ya ajabu katikati yetu na katika hekalu lako. Umesikia sauti yako, umesikia himizo lako. Jalia kila mmoja wetu neema ya kushika na kuyatenda yale ambayo Bwana wa mbinguni umetuzungumzia, ili maisha yetu yakaweze kuwa ya thamani machoni pako. Fungue sasa na baraka zako Mungu wa Israeli. Sadaka hizi ambazo watoto wako wameleta kwako, kazikubali, zikaifanye kazi ile ambayo umekusudia ifanyike. Sifa ziwe kwako na baraka ziwe kwetu. Mtumishi wako Leonard Basia wa mbinguni, uendelee kumtenda mema, uendelee kumiminia mafuta mabichi hata kwa ajili ya majukumu ambayo umempa katika juma hili. Tayarisha mioyo na nafsi za watu wako kwa ajili ya kukaa miguuni pako na kuendelea kukushukuru wewe. Sasa Mungu wa mbinguni, ombi letu ni kwamba amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote itaendelea kulinda nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, enende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Sifa na utukufu ni.
Bwana Yesu asifiwe. Madam, tumemaliza ibada jioni ya leo. Najua Bwana amekuhudumia. Kwa hivyo kesho saa 11, saa 11 kesho ninaambiwa watu kutoka ofisini mapema. Kwa hivyo tuanze kuja kwa saa 11 na ili tuanze kujitayarisha mapema ili Mtumishi wa Mungu by 5:45 anaingia kwenye jukwaa na kuanzisha huduma kwetu. Na hivyo uje na mwenzako, njoo na yule aliyebakia. Kesho ni Friday, it's Members Day. Usije peke yako jinsi ambavyo tumekuja, uje na mwingine, muhimize mwingine usiku wa leo, tayarishe kwa sababu ya kuwa sehemu ya ushirika siku ya kesho. Na basi tusemezane neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Vyombo vya Bwana ende salama, vilindwe na vihifadhiwe. Tuonane kesho saa 11. Endelea kuomba.